Pili sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kama huna Biblia yako basi chungulia ya mwenzako. Esther mwanangu, umeacha wapi Biblia? Ha? Haya. Wote tukiwa tumesimama, nataka tusome tukiwa tumesimama. Wote tukiwa tumesimama, nataka tusome tukiwa tumesimama. Kama huna huko basi tuangalie hapa mbele. Lakini naomba pia nitaisoma version ya Kiingereza. Bwana asifiwe sana. Kwa utaniwekea tayari NIV yangu pia mara baada ya kusoma hili. Tusome wote. 1, 2, 3. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Mstari wa pili. Maana walipokuwa wakijaribiwa katika dhiki nyingi, hebu sema kujaribiwa katika dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Soma kwa nguvu. Aha, mstari wa 3. Kwamba kwa uweza wao na zaidi ya uweza wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Aha. Wakituomba sana pamoja na tusi kwa habari ya neema hii. Neema gani? Ya kutoa vitu vyao, si ndio? Na shirika hili la kufanya nini? Kuwahudumia watakatifu. Mstari wa 4, wa 5. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu. Aha. Bali kwanza walifanya nini? Walitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Mstari wa 6. Hata tukamwonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuanzisha. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuendelee. Kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Nini maana ya wingi wa neema hiyo pia? Ni neema gani inayozungumziwa hapa? Ni neema gani inayozungumziwa hapa? Ni neema gani? Ni neema gani ya kutoa? Baba, ninakushukuru, asante kwa sababu ya kunipa nafasi ya kusema na kanisa lako tena mchana huu leo. Ninaomba unitumie, unifanye kuwa baraka kwa neema yako kubwa, katika jina la Yesu, amen. Unaweza ukakaa sasa katika uwepo wa Mungu wetu aliye hai. Toka Januari nimekuwa nafundisha mambo neno la mwaka, na nimekuwa naongea vitu ambavyo kwavyo tunapaswa kuongezeka na kutanuka, na tunapotanuka katika mambo hayo yatatusababishia kurithi baraka za kimungu katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeongea mambo kama manne hivi tayari, kama si matano. Hili naomba uliandike kama eneo linalofuata linalokusababisha kuyapokea makuu ya Mungu juu ya maisha yako, kama ukikubali kukua na kuongezeka kwenye eneo hili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama unaandika kichwa cha somo ambacho kina compliment na kile ambacho tulikuwa tumekifanya, unaweza ukaandika ni, unaweza ukajipersonalize ukasema, Mungu nisaidie niongezeke katika neema ya kutoa. Unaweza ukajiandikia.
Lakini kama kichwa unaweza kusema kushiriki baraka za kutoa na kupokea. Jina la Bwana libarikiwe. Chochote kinachoonekana kizuri kwako, lakini kiandike hiko. Unaweza kuniambia Mungu nisaidie niongezee katika neema ya kutoa, au unaweza kusema shiriki baraka ya kutoa na kupokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Moja kati ya maeneo ya muhimu ambayo naanza kufundisha, eneo ambalo tukiongezeka kwalo tutayaona matokeo makubwa ya Mungu kwenye maisha yetu, ni eneo la kutoa mbele za Mungu wetu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtume Paulo anaandika katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 na ukisoma sura ya 9 yote anazungumza kuhusu sadaka, na analiambia kanisa la Korinto kwa habari ya kuongezeka kwenye eneo la kutoa, akitoa mfano kutumia makanisa ambayo aliyafungua katika safari yake ya tatu ya umisheni katika maeneo ya Makedonia. Historia inatuambia makanisa haya yalipitia dhiki nyingi, lakini katikati ya dhiki nyingi, zile dhiki ziliwasababishia wawe watu duni, yani watu ambao ni maskini kupita kiasi. Lakini mambo mawili ambayo Mtume Paulo anayaongea kwao, anasema pamoja na dhiki nyingi, pamoja na umaskini mwingi, kuna vitu viwili vimeongezeka kwa yale makanisa. Namba moja, furaha imekuwa nyingi kwao, maana yake ni kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini jambo la pili anasema japo kwa hao watu wamekaa kwenye majaribu na mateso mengi, kuna jambo la pili limeongezeka kwao, ukarimu na kutoa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mtume Paulo kama mchungaji anawafundisha kanisa la Korinto, akiwaambia nini yanatokea kwenye makanisa ya Makedonia. Anasema wale ndugu walikuwa wana mateso, hata sasa tunaongea kuhusu mateso, wana mateso na ni wa maskini wa kutupwa. Lakini pamoja na hayo tumewashuhudia wale watu wameongezeka katika eneo la kumtolea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anaendelea mbele, anasema kwa ushuhuda tumeshuhudia, moja, kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao wameweza kutoa. Lakini pili, hata yale tuliyategemea wamevunja rekodi ya yale tuliyoyategemea. What a testimony. Mtume Paulo anajaribu kuwaeleza Wakorinto. Baada ya kuwaeleza mstari wa kwanza mpaka wa 4, anamsisitiza Tito. Anawaambia kwa kusudi hili tulimwacha Tito kwenu, alianzisha naye kazi hii kama inayoendelea kwenu. Tumemwacha ili hakikishe hii kazi inafika mwisho kwa utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Lakini ana compliment mstari wa 7, anasema ukweli nimeshuhudia kwamba kwa habari ya imani imeongezeka sana, kwa habari ya ufahamu imeongezeka sana, kwa habari ya bidii imeongezeka mno, kwa habari ya pendo lenu kwetu imeongezeka. Lakini mnavyoongezeka katika mambo haya yote, angalieni pia muongezeke katika neema hii ya kutoa katika jina la Yesu. Na hili ndilo nawaambia kanisa la MGI. Inawezekana mmeongezeka kwenye kumpenda Mungu, mmeongezeka kwenye maombi, mmeongezeka kwenye kutenda bidii katikati mbalimbali ndani ya kanisa. Lakini Mungu anawaambia tena, anasema kama mnavyoongezeka kwenye imani, kama mnavyoongezeka kwenye neno, kama mnavyoongezeka kwenye bidii ya maeneo mengi, angalieni pia muongezeke kwenye neema ya kumtolea Mungu wetu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini ni vizuri kujifunza somo hili? Nataka uelewe kwamba ufalme wa Mungu una funguo nyingi za kufungua baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Yako mambo yatafunguka kwa maombi. Yako mambo yatafunguka kwa bidii. Yako mambo yatafunguka kwa imani. Lakini nataka nikwambie, yako mambo ambayo hayafunguki mpaka umeingia kwenye huduma au kwenye hali ya kumtolea Mungu wetu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maneno mengine, baraka zinazosababishwa na kutoa hazina mbadala kwa kuomba.
Jina la Yesu libarikiwe sana. Funga na kuomba siku 30. Pale ambako tunatakiwa kutoa, usipotoa hautapata baraka za kutoa, utaishia kupata baraka za kufunga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na katikati ya kufunga, najua Roho Mtakatifu atakusemesha, atakwambia mwanangu, ukishamaliza kufunga jitahidi katoe. Maana ameweka kanuni. Kanuni za baraka ndani ya kutoa hazisababishwi, hazina substitute ya kitu mbadala yacho. Mwambie mwenzako, kanuni za kubarikiwa kwenye kutoa hazina mbadala. Sasa nisikilize. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 15 mpaka 19, nataka tusome hapo. Wafilipi sura yake ya 4 na mstari wa 15 mpaka wa 19. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wafilipi sura ya 4 na mstari wake wa 15 mpaka wa 19. Naomba tusome wote kwa nguvu. Naomba tusome wote kwa nguvu. 1 2 3. 1 2 3. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia hakuna kanisa lingine. Hakuna nini? Hakuna nini? Lililofanya nini? Lililoshirikiana nami kwa habari ya gani? Katika habari ya kufanyaje? Ya kutoa na kupokea. Hii ni kanuni kwa habari ya kutoa na kupokea. Maana yake ni mizani iliyo balance. Lazima utoe ndio upokee. Kwa Mtume Paulo anatuonyesha njia hapa ya kwamba moja kati ya kanuni ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha ya mwanadamu ili apokee baraka, ili aongezeke kwenye baraka, amemwekea kanuni ya kufanya nini? Ya kutoa. Na ndio maana kwenye kichwa nilikwambia unaweza kuandika shiriki baraka ya kutoa na kupokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anaendelea kusema mstari wa 16. Mstari wa 16. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali natamani nini? Mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Mstari wa 18. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi tena, nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Mstari wa 19. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu katika Kristo Yesu. Sasa wengi wanaanziaga hapa, na Mungu wa amani zote atawajaza kila mnachokihitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanatamani kujazwa na Mungu kile wanachokihitaji? Sasa hii ni matokeo. Jina la Bwana libarikiwe. Mtume Paulo anaongea kwa habari ya kanuni. Anasema ni nyinyi mmeshirikiana nami kwa habari ya kutoa na kupokea. Lakini nasema nayaonea shauku, si tu kwamba zile sadaka, naonea shauku yale mazao yanayozidi kuwa mengi katika akaunti yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Na anawaambia hivyo, Mungu ninayemtumikia sasa atawajaza kwa kadiri ya utajiri wake kila mnachokihitaji katika jina la Yesu. Kwa hiyo kutoa ni funguo inayoachilia baraka juu ya maisha yako. Kutoa ni funguo ambayo inajaza hazina nyingi kwenye maisha yako, na haina substitute. Sehemu ya kutoa tunatoa, hatuombi. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa natamani muelewe hii, na nakuomba unisaidie sana. Nina mengi ya kukwambia juu ya eneo hili. Nikuombe sana katika jina la Yesu. Ikiwezekana usikose ibada. Naweza kuendelea Jumatano, lakini naweza kuendelea Jumapili pia. Naomba usikose ibada. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Nimalize package hii ili ikusaidie kwenye maisha yako. Na mimi nataka nikwambie mpaka nitakapomaliza hautabaki kama vile ulivyokuwa. Andika sababu sasa kwa nini tutoe. Kwa nini tutoe? Ziko sababu kwa nini tutoe. Mgawanyo wa somo langu nimegawanya katika muktadha ufuatao. Nitaongea sababu kwa nini tutoe, lakini tutaangalia aina za sadaka, lakini baadaye Mungu akitusaidia tutaangalia kanuni za kutoa, alafu ikiwezekana tutaangalia vikwazo vya kutoa, alafu ikiwezekana mwisho nitaongea baraka na matokeo ya kutoa. Mpaka nitakapomaliza utakuwa mtu mwingine kabisa kwa utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tujiulize maswali, kwa nini tunatoa? Na tukiajibu haya ni rahisi sana nikikwambia toa sadaka ukatoa. Nikupe sababu hizi za kuzisema kwa haraka kabisa. Sababu ya kwanza, kwa nini tunamtolea Mungu wetu aliye hai? Moja, andika. Kutoa kwa Mkristo ni tendo la ibada. Kutoa kwa Mkristo ni tendo la ibada. Kutoa kwa Mkristo ni tendo la ibada. Kitabu cha Kumbukumbu sura ya 16 na mstari wa 16 na 17, na kitabu cha Kutoka sura ya 10 na mstari wa 25. Giving is an act of worship. Kutoa ni tendo la ibada. Kumbukumbu 16, 16, 17 na Kutoka 10 mstari wake wa 25. Mungu anatoa maelekezo, anamwambia Musa, anamwambia sikiliza, mara tatu katika mwaka watu watatoka kwenda kuniabudu, na wanapotokea mbele zangu wasitokee wakiwa mikono mitupu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wasitokee wakiwa mikono mitupu. Maana yake nini? Huwezi kutenganisha sadaka na ibada. Ibada yoyote yenye maana ndani yake kuna sadaka. Na tunapomtolea Mungu sadaka, tunamwonyesha Bwana ya kwamba tunamwabudu katika jina la Yesu. Kutoka 10:25, wakati Musa anaondoka, anamwambia Farao, anamwambia tupe wanyama wetu. Maana alisema nendeni wanyama wenu wabaki. Akasema no, hatutaacha, tunahitaji wanyama ili tukamtolee Mungu wetu sadaka mahali alipotuambia tukamwabudu na kumtumikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaomba uone sadaka kama sehemu ya ibada kwenye maisha yako. Ona kutoa sehemu ya ibada ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba 2, sababu ya kutoa. Tunatoa, kutoa ni ishara ya kuonyesha kwamba tunampenda Mungu aliye hai. Andika notes hivi vizuri, maana nilipomaliza ibada ya kwanza kuna mtu aliniambia, baba, naomba notes kama umeziandika sehemu. Napenda uandike hivi, japokuwa tayari nimekushaandika kitabu cha kutoa na kutolea. Haya nayokuambia baadaye, baadhi nayatoa ndani ya kitabu ambacho tayari nilikwisha kuandika muda mrefu sana, na baadaye nitakitoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni ishara ya kuonyesha unampenda Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 16. Andika Yohana 3:16. Na waraka wa kwanza sura wa Yohana sura ya 4 mstari wa 11 na mstari wa 19. Andika maandiko haya kwa haraka, sitayasoma yote lakini baadhi tutayasoma. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 11 na mstari wa 19, na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 18. Tunamuona Mungu ndani ya maandiko haya akiwa kielelezo cha upendo na kutoa. Anasema yeye alipotupenda alimtoa mwanae. Na Yohana anasema kama tumepewa kielelezo, basi na sisi tusipende kwa neno, tupende kwa tendo katika jina la Yesu. Story moja nataka tuisome hapa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Maandiko anasema Kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Abrahamu. Mungu akamwambia Ibrahimu, anasema kuanzia ule mstari wa kwanza, kama unaweza kusoma hapo ukaweka tukasoma hapo. Naomba tusome hapo kwa pamoja. Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hebu tusome wote kwa pamoja. 1 2 3. 1 2 3. Kwa nguvu. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Mstari wa pili akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Mstari wa 3, Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye, si ndio? Na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Mstari wa 4, siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali mbali. Mstari wa 5, soma kwa nguvu wote mstari wa 5. Kwa nguvu wote mstari wa 5. Kaeni ninyi wapi? Hapa. Alafu tunaenda wapi? Tukafanye nini? Tukafanye nini? Na kuwarudia tena. Kwa nini Ibrahimu alisema twende tukaabudu? Mungu alipomwambia tu kuhusu sadaka, ndani ya kichwa cha Abrahamu, ndani ya moyo wa Abrahamu, anajua unaposema sadaka umezungumza ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Akachukua mtoto akasema naenda kumtolea Mungu wangu sadaka. Jambo la pili ambalo Mungu alikuwa anampima Abrahamu, alikuwa anapima nguvu ya upendo alionao. Anamwambia chukua mtoto wako umpendaye, twende ukanitolee sadaka. Nataka tuone kwamba kati ya mwanao umpendaye na mimi nani bora. Abrahamu akasema no, kwa habari hiyo tu mimi sina tatizo, nakupa mtoto wangu hata kama nimemsubiri kwa miaka 25. Jina la Bwana libarikiwe. Anataka kutuonyesha nini? Anamwambia Mungu, ninatoa kwa sababu ninakupenda zaidi kuliko vitu ninavyovipenda. Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu sana kuliko vitu vingine. Kwa hiyo kiwango chako cha kutoa pia kinaweza kikaniambia kiwango chako cha kumpenda Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii ni kanuni ya kawaida, niwaambie, mtu yoyote anayempenda mtu yoyote, kupenda kokote lazima kuwe na kutoa. Uongo kweli? Ndio maana kama una mchumba anasema anakupenda, hajawahi kununulia hata vocha, huyo mchumba ni bomu. Sio mpaka uombe. Na wengine mnapiga vibuti sana. Naomba, yani nilikuwa na shida, nilikuwa na nywele, nataka tengeneza nywele. Huyo sio mume wako. Hela ya nywele kachukua kwa babako. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Acha kujiombelesha. Wengine mmeachwa kwa sababu ya kuombaomba. Ndiyo. Unafikiri naongea hivi nakutania? Si nimekuja kuambiwa ofisini. Baba anaomba yule. Yaani toka tumeanza, tumeanza jioni tu. Asubuhi tu yani ndio nimeenda kumwambia Mungu amenitokea. Mpaka jioni ameshaomba laki tayari. Mara kucha, mara sijui nini, mara shangazi, mara sijui nini. Usifanye ni mgodi. Sifundishi mahusiano hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nataka nikwambie, ukiona unajiombeleza ndio upewe, kuna walakini. Kabla hajakuomba lazima kutafutie zawadi ya kukupa. Na ndio maana anakuja kulipa mahali kuthibitisha upendo aliokuwa naye. Japo kwa wengine mkitajiwa mahali mnakimbia. Onyesha upendo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yakobo alipompenda yule binti Raheli akatumika miaka 7. Hata alipodanganywa Hakuambiwa tumika miaka 7. Unanielewa vizuri eh? Unanielewa vizuri eh? Historia ituambii kwamba alitumika miaka 7 ndio akapewa. Alipewa wote wawili ndani ya wiki hii, ndani ya wiki moja. Alianza kupewa Lea, aliambiwa kwamba utaratibu huo kwetu sisi hatuna. Kwa kwanza unaanza kupewa dada, alafu ndio tunakupa na mdogo mtu. Kwa alipopewa akasema kwa ajili ya mdogo mtu nitatumika miaka mingine 7. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nguvu ya upendo ndiyo inayosukuma kutoa kwako. Ukipenda sana utatoa sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie mwenzako, muulize mwenzako, hivi unampenda Mungu wewe? Kwa nini kutoa unajisukumwa kama unampenda? Kwa nini unasukumwa? Na watu wengine mnatoa nyoti ambazo hata wachumba zenu hamwezi kuwapa. Hivi kwa unaenda kumuona mchumba wako, mke wangu, hivi nilikuwa nakupaka hela chafu chafu. Yaani unajua kabisa mpenzi wangu naenda kumuona leo na mimi najitutumua. Umeelewa? Natafuta zile mpya mpya. Si umeelewa vizuri? Yaani anione hata angalau zinanukia benki benki, hata kama bado niko kwenye mapito. Umenielewa vizuri? Lakini nyinyi mnakuja na sadaka mmeikunja kunja kwa sababu la Mungu haoni. Mungu nampenda. Tena zingine zimeungua katikati, zimekatika hivi. Ndio anaziweka. Ambazo hawawezi kumpa hata mchumba wao. Tutaelewana huko mbele, tutafundisha kanuni za kutoa. Lakini nataka unielewe vizuri kwamba tunatoa kwa sababu tunapenda. Nani anapenda mtu hapa? Unampenda baba, unapenda mama, unapenda mchungaji wako. Unapenda kwa neno au kwa tendo? Kwa neno au kwa tendo? Umetoa vingapi? Umetoa vingapi? Umetoa vingapi? Na wewe umepewa vingapi na yule anayekwambia nakupenda? Wengine mmeishia kupewa ahadi tu. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 3. Kwa nini tutoe? Sababu ya 3. Kwa nini tutoe? Sababu ya 3. Tendo la kutoa ni kuonyesha ishara ya kumheshimu Mungu juu ya mali alizotupa tumtunzie. Andika hivyo hivyo. Ni tendo la kumheshimu Mungu juu ya mali alizotupa tumtunzie. Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi sura ya 24 mstari wa kwanza ya kwamba dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Mungu wetu aliye hai. Zaburi 24 mstari wa kwanza. Dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana wetu Yesu aliye hai. Kwa hiyo vitu tulivyo navyo, zamani tulikuwa tunaimba wimbo, na watoto ulio nao ni wewe umenipa, ni wewe umenipa, mke niliye naye ni wewe umenipa. Ule mwimbo si unaimbaje? Ni wewe umenipa. Unaimbaje? Hivyo hivyo. Hii ni chorus. Nyimbo yenyewe inaimbaje? Tuliimba huo mwimbo. Tukasema na mavazi niliyo nayo ni wewe umenipa. Wangapi wanafahamu kila walicho nacho ni mali ya Mungu? Jina la Bwana libarikiwe. Ongeza maandiko ya kitabu cha Luka sura ya 16 na mstari wa kwanza mpaka wa 13, tutasoma kwa muda wako. Kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 13 utasoma kwa muda wako. Lakini naomba tusome wote kitabu cha Mithali sura ya 3 na mstari wa 9. Kitabu cha Mithali sura ya 3 na mstari wa 9. Nataka tusome wote hapo mara moja kwa haraka. Kitabu cha Mithali sura ya 3, Biblia inasema 1 2 3, mheshimu Bwana kwa mali yako. Jina la Yesu libarikiwe. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Hebu muulize mwenzako, unamheshimu Mungu kwa mali yako? Mbele nitakuja kukufundisha kwamba Biblia inasema ya kwamba sisi ni mawakili. Kwa hiyo Mungu anapotutazama kama mali ametupa, tunapaswa kusimama kama mawakili.
Sasa nikuulize swali, kama mali ulizonazo sio za kwako, ni mali ya Mungu, kanuni yake ya kutoa unaijua? Unamuuliza mwenye mali, unataka nini nikupe? Sio unamchagulia mwenye mali. Na ndio maana alipomwambia Abrahamu, akamwambia nipe mtoto. Hivi unafikiri Abrahamu angepewa nafasi ya kuchagua, angechagua kutoa mtoto? Angesema hata mchukue Sara labda. Au angesema nichukue mimi mwenyewe, si ndio? Lakini mtoto aliyemsubiri anaambiwa nipe. Kwa nini? Mtoto sio mali yake, mtoto ni mali ya Mungu aliye hai. Vyote ambavyo Mungu anatupa kuwa navyo sio mali yetu, ni mali ya Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo kwenye kutoa, maana yake tunampa Mungu mali, sehemu ya mali aliyotupa tumtunzie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Nafurahi Mungu anaponiambia nataka kitu fulani. Wangapi wako tayari kuambiwa na Mungu nataka kitu fulani? Uko tayari kweli? Maana unaweza kaambiwa Mungu anataka kitu kile, moyo wako unadunda hapo unakodundia, hapo hapo unakodundia, Mungu anasema nataka hiki. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio hapo wanapomtazamaga Mungu kama mnyang'anyi. Mungu sio mnyang'anyi. Anapotaka kitu hata kama ni kikubwa, amekusudia kukubariki zaidi kuliko kile ambacho anataka kukichukua kutoka kwako. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kutoa, sababu ya tatu ni tunaonyesha ishara ya kumheshimu Mungu kwa mali alizotupa tumtunzie. Namba nne. Kwa nini tunatoa? Sababu ya nne ni sababu baraka za Mungu kwetu zimeunganishwa na tendo hili la kutoa. Baraka za Mungu kwetu zimeunganishwa na tendo hili la kutoa. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 na mstari wa 6. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6, unaweza ukasoma mpaka mstari wa 8, sio mbaya. Au hata wa 12 unaweza ukasoma, sio mbaya. Wakorintho wa pili 9 6 mpaka 12, hebu andika hivyo, 6 hadi 12. Na kitabu cha Luka sura ya 6 na mstari wa 38. Luka sura ya 6 na mstari wa 38. Na kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 15 na wa 19 ambao tulianza nao. Kitabu kile cha Luka sura ya 6 na mstari wa 38. Hii ni kanuni ya kwamba baraka zetu zimeunganishwa kwenye hii hatua na tendo hili la kutoa. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema apandaye haba atavuna haba, lakini apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Napenda kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 38. Hebu tusome wote pale. Tusome wote pale. Biblia ya Kiswahili inasema wapeni watu vitu, lakini Biblia ya Kiingereza inasema give, give. Si kuwapa watu vitu. Inasema give and shall be given back to you. Toa na wewe utapewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Twende tuangalie pale. Anasema wapeni watu vitu. Kiswahili imesema hivi, lakini Kiingereza inasema give and shall be given to you. Hebu niweke Kiingereza kwanza. 1 2 3. Give, comma. Sawa sawa, eh? Sawa sawa. Give and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together and running over. Anasema nanyi mtapewa kipimo kile ambacho kimeshindiliwa, kimesukwasukwa, kimejaa, kikafurika, ndicho ambacho na nyinyi mtapimiwa kifuani mwenu. Lakini anasema, nataka tusome kipengele cha mwisho. For with the measure you use, it will be measured to you. Emsema for. For. Tusome wote, with the measure you use. Ili kanisa la kimataifa, wewe sema tu hivyo, sio na wasiwasi. With the measure you use, it will be measured to you. Unajua maana yake? Kipimo kile kile unakitumia kupima ndicho kile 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 utapimiwa. Sasa niwaulize swali. Hivi jifikirie, sadaka yako ile, kipimo kile unasema ndicho ambacho unataka Mungu akupimie. Wangapi wanasema ni sawa? Wangapi wanapenda kuzidishiwa? Wote mnapenda kuzidishiwa. Wangapi wanapenda kuzidishiwa?
Hebu nione wangapi wanapenda kuzidishiwa. Mungu anasema kipimo kile kile unapima ndicho utakachopimiwa. Kama umetumia glasi ndicho hicho hicho utapewa. Kama umetumia kikombe la plastiki na wewe utapewa humo humo kwenye kikombe cha plastiki. Jina la Bwana libarikiwe. Isipokuwa tu kile kikombe chako cha plastiki kitajazwa, kitashindiliwa, alafu kitamwagika, lakini bado ni kikombe cha plastiki. That's what the Bible says. Simenielewa vizuri? Usitegemee ni muujiza likubwa wakati hutaki kutoa kulingana na muujiza uliokuwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie mwenzako, muulize tena, alo, hivi ukipimiwa kile kile unachotoa wewe utafurahia? Muulize. Utafurahia? Utafurahia? Wewe kama hufurahii, kwa nini unamletea Mungu? Sasa swali ni hilo. Kama wewe ukifurahii, kwa nini unamletea Mungu? Ngoja nikwambie, kinyume chake ni hiki. Baraka za maisha yako unaziamulia mwenyewe juu ya kiwango ambacho unampa Mungu aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe. Kiwango, ubora ule unampa Mungu unaamua mwenyewe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Iwe ni watu, iwe ni vitu, kiwango kile unatoa unapewa wewe. Kuna watu wazuri kutoa ahadi, na Mungu utakuwa unapewa ahadi tu, na watu wanakupa ahadi na wewe hawakupi. Indirect, mtu mmoja akanifundisha, ukitaka fedha toa fedha, utapewa fedha. Ukitaka vitenge toa vitenge, vitakuja vitenge. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Ukitaka roho ile unasema hakuna ninachotoa ila roho yangu tu. Endelea kutoa roho na Mungu atakupa hivyo hivyo roho. Watu watakuwa wanakuwa na wana roho. Yaani kwa kweli tuko na wewe mpendo, kwa kweli, kwa kweli. Mioyo yetu iko na wewe kabisa mpendwa. Lakini huoni hata chapaa. Why? Kipimo kile kile unapima ndicho utakachopimiwa. Mume wenzako, acha uchoyo wewe. Jitengenezee mlango wa baraka. Unasikia wewe? Unanisikia? Wengine wanyimivu, wachoyo, kachoyo. Akanamcholea Mungu, kanamcholea ndugu yake, kachoyo, kipimo hicho hicho. Na ndio maana kila siku wewe ni muhitaji tu. Kila siku unaonekana, yani hata unafubaa ukivaa nguo hazipendezi. Sijaropoka, this is biblical. Na kinatoka kwenye kutoa sadaka, nitakwambia vizuri huko mbele ya safari. Hivi nakupa utangulizi tu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anatutaka kutushirikisha kutoa ili tubarikiwe. Na ndio maana Mtume Paulo anasema nayaonea wivu yale mazao mengi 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 yanayozidishwa kwenye akaunti yenu. Naomba kama Mungu anatamani kuzidisha watu mazao yao, uwe wewe utakapokuwa mwaminifu kutoa katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Andika namba inayofuatia. Namba ngapi? Namba ngapi? Namba ngapi inafuatia? Namba 5. Kwa nini tutoe? Kwa nini tutoe? Kwa nini tutoe? Namba 5. Tunatoa ili kazi ya Mungu isonge mbele. Tunatoa ili kazi ya Mungu isonge mbele. Filipi anaongea katika kitabu cha Filipi sura ya 4, Mtume Paulo anaongea ile tuliyosoma pale, ule mstari wa 15 19. Anazungumza kwa habari ya kazi ya Injili. Anasema tangu kule Makedonia, lile kanisa alikuwa amelisemea, nilipokuwa nimetoka hata kule Thesalonika nilipokwenda, hakuna kanisa lingine liloshirikiana nami juu ya mahitaji yangu, lakini isipokuwa ninyi kanisa la Filipi. Kwa hiyo tunapomtolea Mungu aliye hai, maana yake nini? Tunafanya kazi ya Mungu iende mbele. Tunafanya ufalme wa Mungu ujengwe katika jina la Yesu. Na napozungumza habari ya kujenga ufalme wa Mungu nina maana mbili. Kwanza, kujenga ufalme ya mambo yanayotuzunguka, lakini pia kujenga ufalme kwa kuwa baraka kwa watu ambao wako ndani ya nyumba ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kujengana sisi kwa sisi kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba 6. Namba 6. Kwa nini tunatoa? Tunatoa kwa sababu tunataka kushiriki tabia ya Mungu katika maisha yetu.
We give because we want to share God's character in our lives. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 17. Tunatoa kwa sababu tunataka kushiriki tabia ya Mungu. Biblia inasema Mungu wetu ni mtoaji. Yakobo 1:11 na 17 na 17 anasema kutoa kote na vyote vitolewavyo vilivyo vyema vyatoka kwake Baba Mungu wetu, Baba wa mianga. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoona Mungu anajifunua kwenye maisha, Mungu anajifunua kama Mungu mpaji. Kama sisi ni watoto wake, tunaposhiriki kwenye baraka za kutoa sadaka, maana yake tunawakilisha tabia ya Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu muulize mwenzako, una tabia ya Mungu wewe? Una tabia ya Mungu wewe? Unatoa kama Mungu wewe? Muulize tena. Muulize, mtazame machoni. Muulize, hivi unatoa kama Mungu? Amekujibuje? Maana Mungu alitoa kitu chake cha pekee, mtoto wake wa pekee. Akamfundisha baba yetu wa imani Abrahamu, akamwambia toa kitu chako cha pekee. Na wewe je? Unatoaga vitu vya pekee au vilivyosalia? Hebu muulize mwenzako, unatoa vilivyo vya pekee au unatoa vilivyosalia vya ziada? Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nataka ujue leo ya kwamba Mungu anataka kutushirikisha baraka. Watu wamuone Mungu kupitia maisha yetu. Tunapotoa kwenye eneo la kugusa watu, Mungu ajidhihirishe kwa tabia kupitia maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu aliakisi tabia ya baba yake. Baba yake alipomtoa na yeye akajitoa. Akajitoa kama sadaka kwa ajili ya maisha yetu. Na sisi kama watoto wake lazima tuwe tayari kujifunza na kutoa ili tuakisi tabia ya Mungu wetu katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa andika sentensi hii. Andika sentensi hii. Ziko aina mbalimbali za sadaka. Ziko aina mbalimbali za sadaka. Umeandika tayari? Na Mungu anataka tutoe aina zote za sadaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anataka tutoe aina zote za sadaka. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 25, andika na ukaisome yote. Mungu anaongea habari ya matoleo mbalimbali kwa watu wake. Lakini nataka uandike maandiko haya yafuatayo. Mmoja kati ya aina za sadaka ambazo natamani kuzisema kwako, niziseme mbili mchana huu leo, halafu tumalize hapo, halafu njoo tena. Nina aina kama 11 za sadaka ambazo nataka uzisikie na uzielewe, kila moja na kila inavyofanya kazi kwenye maisha. Halafu nikimaliza hapo utakuwa mtu mwingine sana katika kubarikiwa katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo aina ya kwanza ya sadaka nataka niseme kwako, tunaita sadaka ya malimbuko. Sema sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko au uzao wa kwanza. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sina muda wa kuieleza sana, lakini nikupe tu package ndogo katikati yake, japokuwa nimeieleza sana kwenye baadhi ya maandisho yangu. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 27 na mstari wa 26 na 27. Walawi 27, 26, 27 na mstari wa 33 pia ndani ya Mambo ya Walawi hiyo hiyo. Na kitabu cha Mithali sura ya 3 na mstari wa 9 na wa 10, nataka tusome hapo. Nataka tusome kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10, tutasoma hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia tutasoma mambo ya Walawi Mungu atakapotujalia hapo wakati tunaendelea. Jina la Yesu libarikiwe. Tusome kidogo kitabu cha Mithali 3:9 mpaka 10. Tusome kidogo hapo. Tusome kidogo hapo. Tusome kidogo hapo.
Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mstari unaofuatia, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai. Haleluya. Ongeza kitabu cha Ezekieli 44 mstari wa 30. Ezekieli 44 mstari wa 30. Kama unaipata hiyo naomba tuisome kwa haraka. Ezekieli 44 mstari wa 30. Tusome hapo kwa haraka. Biblia inasema tena 44 sio 40, 44:30. 44:30 tusome hapo haraka. Anasema na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Ili kufanya nini? Kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Sikiliza, Mungu anazungumza hapa na wana wa Israeli, anawaagiza kwa habari ya kutoa sadaka ya malimbuko. Nini maana ya sadaka ya malimbuko? Sadaka ya malimbuko maana yake ni sadaka ya kwanza ambayo unaitoa kwenye mazao ya kwanza ambayo Mungu anakubariki kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mfano, unalima shamba. Kwa mfano, Mungu alikuwa anatumia mfano hai. Hawa walikuwa ni wakulima, wengi sio wafanya biashara. Anawaambia, mnapolima shamba, kabla wewe ujala, anza kuchukua sehemu ya ile sehemu ipeleke kwa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Nini maana yake ya sadaka hii? Nataka unielewe vizuri. Kwa nini Mungu anasema chukua, nipe sehemu ya kwanza? Maana yake nini? Maana yake, tafsiri yake ni hii. Mungu anataka kuwa mshirika namba moja juu ya kila faida ambayo unaitengeneza juu ya maisha yako. Na kwa kufanya hivyo, maana yake hivi, unatambua ya kwamba Bwana, wewe ndiye kila kitu kwangu. Pasipo wewe mimi nisingefika hapa. Wazazi walitufundisha hivi. Walituambia, wewe ukianza kazi, mshahara wako wa kwanza unawapa wazazi wako. Tulifundishwa hivyo. Kwa nini walitufundisha hivyo? Wanataka watambue kwamba kufika kwako hapo ulikofika, aliyesababisha wa kwanza ni mzazi wako. Lakini nataka nikupeleke mbali, wazazi wetu walimsahau Mungu. Mungu ndiye sababu ya wewe kuwa hapo ulipo. Kwa hiyo unapofanya jambo lolote, unamwambia Mungu shiriki baraka ya kwanza. Na unapomwambia Mungu shiriki baraka ya kwanza, maana yake nini hapa? Nasema umesababisha baraka ibaki kwa mambo yote yaliyobaki hapo ndani ya shamba. Biblia inasema hata kama mzabibu huko hautapukutisha majani, Mungu atalinda, Mungu atatunza katika jina la Yesu. Si kama naeleweka? Si kama naeleweka? Si kama naeleweka? Kwa hiyo wangapi mmeshakula tayari mazao ya kwanza? Mmelima mashamba, mnabulana, mnakula, mnafanya biashara. Ile faida yako ya kwanza sio ya kwako, ulikula ni ya Mungu ile. Ulipofanya kazi, ulipoanza kazi, ule mshahara wa kwanza ule sio wa kwako. Sasa niuliza swali, mchungaji, nitoe wote au nibakishe nusu? Au nitoe kidogo? Sina kanuni. Na Biblia haijaonyesha kanuni. Lakini nimekufundisha kanuni za kutoa, kwamba tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Kwa kumpenda kwako Mungu na kujua kwamba kutoa ni sehemu inayoonyesha mahusiano yako mazuri na Mungu, unajua na uwezo kupangilia ni kitu gani cha kutoa. Jina la Bwana libarikiwe. Na hautakuwa wewe sasa nitoe wote, mwa si nitakufa. Hutakufa, utaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu aliye hai. Na kijana wangu mmoja hapa juzi tu hapa, amekaa hapa ananisikiliza miaka kadhaa tumekaa. Anamtafuta Bwana, mwambie mwanangu Mungu atakuinua. Mwanangu Mungu atakuinua. Bwana atakubariki. Na Mungu akamtengenezea muujiza akapata kazi. Akanipigia simu, baba nimepata kazi. Mungu akubariki sana. Na nimeahidi Mungu malimbuko yangu na yatuma kama yalivyo. Nikashangaa sana.
Akatuma limbuko alafu akasahau shilingi 4,000. Akasema nimesahau, narudisha tena. Alikuwa hivyo, akatoa lote kama lilivyo. Mpaka nikamuonea huruma. Nikasema hivi ataishije kwenda kazini? Lakini Mungu akaniambia niache, ninaposhughulika na watoto wangu, wanaposhughulika na mimi, mimi ndiyo kila kitu kwao. Nikamwambia acha nikuombee. Na sio mshahara sinaozungumzia, sio huu unaofikiria wewe unaokuumizaga moyo huo, 100,000, sio 200,000, sio laki, wala sio malaki. Akishafika huko malaki hayuko kwenye malaki. Nazungumzia mamilioni. Nasema we nyingi hizo. Weka laki tu kana kushinda. Sasa nitakuwaje? Nikitoa kwa mfano 40 nabaki na 60. Inakuwaje? Jina la Yesu libarikiwe. Nikamwambia mwanangu tuombe. Na kuombea baraka ya Mungu ikakae na wewe. Naomba kibali cha kipekee Mungu akatembee na wewe. Akaitunze kazi yako katika jina la Yesu. Na Bwana akakupe favor ya ajabu hujapata kuiona. Ameingia tu kazini, hajafanya kazi muda mrefu. Ndani ya wiki 2-3 anapewa nafasi ya kukaimu institute yote kama ndio kaimu kiongozi. Anambia baba, hata nashindwa kuelewa naanzia wapi, lakini nimemuona Mungu akifanya katika jina la Yesu. Nimemwambia na bado ndani ya mwezi tu ameongeza kilo 10, amenenepa. Hata akija hapa mtamshangaa na simsemi ni nani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na wengine wengi najua wamefanya kwa uaminifu mbele za Mungu aliye hai. Na mimi nataka nikwambie, ukimgundua Mungu ukamheshimu kwa mazao ya kwanza, unajipunguzia ugumu. Wewe umejitafutia ugumu mwenyewe bila hata kujua. Unapambana, unapambana mahesabu, ndio maana kila ukipiga ikai moja, ikai mbili, ikai tatu, ikai nne, ikai huko tu umepambana. Yaani kwa mfano juzi nilipata faida 80,000. Kikatokea cha kutokea, mama akaumwa, nikaambiwa yani nipeleke. Leo na shilingi 3,000 tu na nimeazima pale shilingi 2,000. Unapambana, unapambana, unapambana. Kanuni za kiroho ni kanuni za kibiblia. Ukizifuata utabarikiwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo hakikisha Mungu ana sehemu ya kwanza ya kila kitu. Muulize mwenzako, hivi wewe ulikula ya kwako au ulimpa Mungu? Ulijifariji, ehe, Mungu amenionekania. Ui, tena nilikuwa na madeni sijalipa, nilikuwa sijui sijalipa. Ile sio ya kwako. Nasikia datibu. Sijaona ya kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sadaka ya malimbuko ni mazao ya kwanza. Hebu mtazame mwenzako usoni, muulize ulikula au ulitoaga? Kanuni. Andika hapo kanuni ya kutoa malimbuko. Toa kilicho bora. Toa sadaka iliyo bora. Kama ni mazao, usitafute yaliyo sinyaa sinyaa. Usitafute matikiti yaliyo sinyaa sinyaa. Usitafute mnyama aliye sinyaa sinyaa. No. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 6. Jina la Bwana libarikiwe. The best of the first fruit. Toa malimbuko yaliyo bora. Ukisoma tafsiri kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 6, anaonekana Abili na Kaini wanakwenda kutoa sadaka ya malimbuko. Hii sadaka waliotoa, Biblia inapozungumza kwa ya Kiingereza nasema they gave first fruit. Hebu weka Kiingereza pale tusome. Weka pale Kiingereza tusome. Weka pale kitabu cha Genesis chapter number 4 verse number 3. Twende hapo kwa haraka. Chap chap, muda wangu umeisha, niweke mambo vizuri. Genesis chapter number 4 verse 3. In the course of the time, Cain brought some of the fruits of the soil. Hii ni tafsiri gani? As an offering to the Lord. Tuendelee na hii inayofuata. Mstari unaofuatia. And Abel brought nini? Fatty portion of the firstborn. Alitoa nini? Fatty portion. Nyinyi mnaosemaga Kaini ametoa vya kukonda konda, hamsomagi Biblia. Kaini ametoa nini hapa? Ametoa nini? Fat. Nini? Fat unajua maana yake? Minene iliyonona ya wazao wa kwanza. Jamaa lilikuwa linajua ili kutoa. Msimu hukumu tu. Kaini alitoa vingi, nani Habili alitoa vingi, lakini Kaini akatoa manyama yamekonda. Hajatoa waliokonda, alitoa walio wanene. He gave first portions from some of the firstborn of his flock. Kutoka kwa baadhi. Jina la Bwana libarikiwe.
Wale wazaliwa wa kwanza alitoa minono minono akaileta kwa Mungu. Kwa nini Mungu alimkataa? Alimkataa moyo wake. Na ndio maana Mtume Paulo anawaambia Wakorinto kwamba wale wa Makedonia sio tu kwamba walitoa, walianza kwanza wao wenyewe kujitoa kwa Bwana. Maana yake uthamani wa sadaka yako ni unaanza kwanza wewe mwenyewe kujitoa na kuwa na moyo safi kwa Mungu aliye hai, ndiko na sadaka yako inabarikiwa. Mungu akamwambia Kaini, ukifanya vyema si utapata kibali, dhambi inakuotea. Kwa hiyo Mungu akamkataa Kaini na sadaka yake. Jina la Yesu libarikiwe. Maana sisi watu wa kiroho tunaishi vizuri na Mungu, tunatoa sadaka kama matokeo ya maisha yetu mazuri kwa Mungu. Hatuongi sadaka. Aha, nataka niongee hapo. Sadaka haiongwi. Kama ni mtenda dhambi, sadaka zako tutakula, lakini upati thawabu. Na and actually usiniletee sadaka kama una mpango wa kwenda mbinguni. Unaniletea nini? Ili wakati unaungua useme lakini basi alikula sadaka yangu yule. Nitetee. Mimi kama una mpango kwenda mbinguni, nenda mbali na sadaka yako. Kama unataka kwenda mbinguni, moyo wako kuwe safi mbele za Mungu aliye hai, toa sadaka yako, utabarikiwa, utavuna baraka tele mbele za Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Hatutoi sadaka kwa kuonga. Na ndio maana utaweza kutoa sadaka hata zikiwa nyingi, ukikosea nitakutenga. Sawa? Sawa? Kuna kanisa moja mchungaji wao alikuwa amecorrupt, akamwambia bwana, ukikosea peleka tu sadaka mwanangu. Walikuwa wanapeleka, amechukua kimada, kachukua mke wa pili, anapeleka sadaka. Oh, pastor nimekuja, Bwana sifiwe. Leo Bwana amenitokea natoa 500,000. Mchungaji naye ana njaa. Yesu mtoke. Baba nimekosea. Hiyo imeisha, hiyo imeisha, hiyo imeisha. Niangalie vizuri. Leta sadaka za kiwango chochote. Ukikosea tutashughulika na makosa kama makosa, na sadaka tutashughulika nayo kama sadaka. Kwisha. Sasa wakabadilishiwa mchungaji, akafanya yule ule upuuzi. Akaambia na bwana 20 20. Alipofika tu akatoa sadaka, mchungaji akasema hii sadaka weka hivi kwanza ichukue, na ili kosa ulilofanya kesho nisikuone kanisani. Hii yule mchungaji wa aina gani? Akaja kusimulia, akaingiwa na roho huruma, akajua kumbe waliharibiwa na mchungaji aliyepita. Mimi nakwambia hivi, moyo wako uwe mzuri katika jina la Yesu. Halafu mtolee Mungu sadaka nzuri, zitakuwa na thawabu mbele za Bwana aliye hai. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo chukua matunda mazuri. Kama ni mapapai, chukua mazuri. Sio lazima ubebe yote, machache chukua. Kama ni mshahara, kama ni mapato, chagua mazuri. Mazuri maana yake pia, kama ni mshahara maana yake ni kiwango. Unalipwa milioni 1, basi umeamua haya huwezi kutoa zote, imani yako ni ndogo, ndio unatoa 20,000, unasema za malimbuko. Wewe 20,000 ndio malimbuko. Nasikia Latifa, wewe cheka, tunakusubiri ofisini. Unatoa ofisini. Jina la Bwana libarikiwe. Toa kilicho bora ili Mungu wetu aguswe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba 2, aina ya pili ya sadaka ambayo nitaishia hapa ni sadaka ya zaka au fungu la kumi. Sadaka ya zaka au fungu la kumi. Kitabu cha Mambo ya Walawi 27 na mstari wa 30. Mambo ya Walawi sura ya 27 na mstari wa 30. Na kuombea wewe uliyekula malimbuko, Mungu akukumbuke, akusamee, akurejeshee katika jina la Yesu. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 30. Andika maandiko haya, nitayapitia, lakini andike yote. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 14 na mstari wa 20. Mwanzo 14:20. Kitabu cha Mathayo 23:23. Mathayo 23:23. Na maandiko haya mawili nataka tuyasome. Kitabu cha Malaki sura ya 3 na mstari wa 8 mpaka wa 10. Malaki sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 10. Lakini hasa mstari wa 10 unazungumza kwa habari ya kulipa zaka. Utaongeza kwa muda wako na kwa manufaa yako. Kitabu cha Hesabu sura ya 18 mstari wa 25 mpaka mstari wa 29. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zaka.
Sehemu ya 10. Hebu tuende kitabu kile cha Mambo ya Walawi 27:30. Hebu tuone pale Mungu anasema nini. Kwa haraka kabisa. Mungu anasema nini? Leviticus 27. Biblia inasemaje? Mambo ya Walawi, tafadhali basi fungua kwenye Biblia yako. Biblia inasemaje? Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi, kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Sema ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu anasema zaka yote ya nchi, zaka yote ya nchi ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Takatifu kwa Bwana maana yake ni kitu kilichotengwa cha Mungu, sio cha kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Zaka ni nini? Ni sehemu ya 10 ya kila ambacho Mungu anakubariki kwenye maisha yako. Maana yake hivi, kama umepewa 100,000, sehemu ya 10 ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi? Nikikupa 20,000, sehemu ya 10 ni ngapi? Ni ngapi? Ni ngapi? Nikikupa magauni 10, la 10 sio la kwako, si ndio? Maana msifikiri zaka ni hela tu. Nikikupa mbuzi 10, wa 10 sio wa kwako, sio? Yaani wana wa Israeli walikuwa wanakwenda anapita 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 anapita, wa 10 anakatwa chap, anawekwa pembeni, inapitwa tena wa 10 chap, wa pembeni, wa 10 chap, wa pembeni. Sasa unaniuliza swali, mbona baba masadaka ni mengi? Nami nataka nikuulize swali moja. Uko mbele utagundua sadaka ni nyingi ambazo Mungu anawaambia hawa watu. Lakini jambo moja nataka ujiulize. Mungu wakati anawaambia wana wa Israeli habari ya hii sadaka, hao watu walikuwa wanatoka utumwani, sawa? Kwa miaka 40 hawajawahi kulima shamba. Wako jangwani, lakini anadai sadaka. Si unaelewa vizuri? Hawana biashara, lakini anadai sadaka. Hawana matumaini wanakoenda ni wapi. Maana hata Musa wao alifia njingani. Hawajui watafika au watafika, lakini bado anadai sadaka. Maana yake ninataka nikutoe hofu. Mungu anaposema toa sadaka, toa kwa uaminifu na Bwana atakubariki katika jina la Yesu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Sehemu ya 10 ya kila ambacho Mungu anakubariki ni chake, sio cha kwako. Sasa kuna misemo inayotembea leo na wengine mmekuwa washirika nyinyi wenye mashirika ya tafiti tafiti. Wako wahubiri hubiri ambao hata kusoma Biblia hawajawahi kusoma. Yaani hawajawahi kusoma chuo cha Biblia. Wanasema habari ya zaka ni mambo ya sheria sheria. Unajua sasa hivi tuko kwenye neema, zaka ni sheria sheria. Hebu nionyeshe zaka imeandikwa wapi kwenye Agano Jipya. Mfuatilie baadaye akiomba. Anasema haya, vunja vunja vunja, watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Na muone na adui zako watawanyika kwa njia saba. Hebu nikuulize swali, kuja kwa njia moja, kutawanyika kwa njia saba ni Agano Jipya la Kale? Iliandikwa wapi? Unaiona kwenye Agano Jipya? Mbona unalichukua kama la kwako? Utakuwa juu tu, na akili natembea, takuwa juu tu. Juu tu wapi? Nionyeshe kwenye agano lolote lile jipya imeandikwa mnanyi mtakuwa juu tu wala muchi. Nionyeshe. Hii ni Kumbukumbu la Torati sura 28. Si Mungu aliwaambia hawa? Unapoona watu wanachambua wanasema hiki ni agano la kale, hiki sicho, hiki ni cha kwetu. Nataka nikwambie kuwa makini sana na watu hao, hawana mpango mwema na maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa nakuuliza swali, kama huwezi kumpa Mungu 10%, wewe unampa asilimia ngapi? Hebu muulize mwenzako. Kama huwezi kumpa Mungu 10%, wewe unampa asilimia ngapi? Muulize mwenzako, usijiulize. Unampa asilimia ngapi? Kama 10 tu huwezi kumpa. Tafsiri yake ni hii, wanashindwa kutafsiri. Maana yake kama agano la kale waliambiwa watoe 10%, agano jipya tunatoa zaidi ya 10% katika jina la Yesu. Sio kama umenielewa vizuri. Kwa nini?
Wale hawakuwahi kuwa na neema, sisi tuna neema yote. Hawakuwahi Yesu akufa kwa ajili yao, sisi tulikufa, Yesu akafa kwa ajili yetu. Tuna kila kitu. Yaani sisi ndio tunadaiwa sana kuliko wale. Aliyokudanganya kwamba kipindi cha sheria kilikuwa na kongwa kubwa, mimi nataka nikwambie kipindi cha neema ndio kina kongwa kubwa kuliko kipindi cha sheria. Sheria zilikuwa sheria 613 tu ambazo walipewa pale, social laws na sheria zingine nyingi ambazo Mungu aliwapa. Sheria ya kwanza ya Mungu ya ibada, nyingine baadhi ya watu, na nyingine sheria hizo waliweka, ukizichukua zinafika 613. Lakini Yesu akaanza kuwaambia ugumu wa sheria. Imeandikwa kule kule, imeandikwa msiue, sio? Mimi nawaambia amuoneaye hasira ndugu yake amekwisha muua. Imeandikwa kule msizini. Mimi nasema amtazamaye mwanamke kwa tamaa amekwisha kuzini naye. Leo tuna wazinzi wangapi? Niambie, kati ya neema na sheria, wapi kuna sheria ngumu? Wapi kuna sheria ngumu? Msitikisike na masikio ya utafiti ya watu ambao wamejikinai, wanajikuruga kuruga huko, wanaenda kuna vitu, kuna sasa nyinyi hamjui, wanachukua theory za Calvinism. Na nawafahamu hata wahubiri hao Calvinism, yanakwenda mbele yanawashinda, kwa sababu Biblia unajitetea yenyewe, andiko linajitafsiri. Ukijaribu kuitetea Biblia kwa kuongea uongo, nataka nikwambie hauwezi kufika popote. Na kama ulilogwa na mafundisho yako, leo nakulogua katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mungu anataka utoe zaka na utoe zaka kamili katika jina la Yesu. Sikiliza, zaka haikuanza leo, ilianza hata kabla ya sheria. Kitabu cha Mwanzo sura 14 mstari wa 20. Abraham anaongea kuhusu zaka kabla ya sheria. Na unaposoma kitabu cha Mwanzo, nikupe sasa nikufundishe kidogo. Siku nyingine tutafundisha, tutaanza kufundisha kwa vitabu huko mbele tunapokuja. Yaani nataka tukuandae uwe safi kabisa. Kwa tunapiga kitabu baada ya kitabu, kitabu baada ya kitabu. Kitabu cha Mwanzo kina sifa zifuatazo. Ndicho kitabu ambacho kinaonyesha mwanzo wa kila kitu katika dunia. Mungu alikiweka makusudi kwa sababu mwanzo wa kila kitu unachokijua wewe kipo kwenye kitabu cha Mwanzo. Na watu wa mwanzo walianza kukiishi ili kuonekana kwamba haya ndiyo msingi ambao unatakiwa uishi katika maisha. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo ndicho hata Mungu alipotoa sheria kwa sababu ya mahusiano ya watu walioishi katika kitabu cha Mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Mambo yote yalitolewa kitabu cha Mwanzo. Abraham anatoka kushinda, anamwambia Abimeleki, nitakupa sehemu ya 10 ya kila ambacho Mungu amenibariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hebu muangalie mwenzako, muulize hivi, 10% wewe unaipelekaga wapi? Unaitafuna sio? Unaitafuna sio? Jina la Yesu libarikiwe. Mwanzo watu wanatoa zaka. Nilikuwa napitia story ya mtu mmoja. Wangapi wanatumia dawa ya Colgate hapa? Nyosha mkono juu. Sio dhambi kama una mapito unatumia chumvi na nani. Sio mbaya, tulishapitia huko, tulishapita. Tulipitia huko, tulikuwa tunatumia mkaa, tulikuwa tunatumia chumvi na limao kama dawa. Ni mapito ya Mungu akupitishe katika jina la Yesu. Tukahamia kwenye Chemident, Chemident nyinyi hamjui. Baadaye ikaja kuitwa White Dent. Lakini baadaye tukawa tuna admire Colgate. Na ukitumia Colgate unatumia viwango. Ukienda kwenye hoteli yote ya kimataifa, hautakutana na White Dent, utakutana na Colgate. Kwa hiyo unayetumia Colgate, White Dent, Mungu akubariki, lakini baadaye tutafika viwango vya Colgate. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nikupe story kidogo ya mtu anaitwa Colgate. Ni mtu mmoja anaitwa William Colgate, alizaliwa mwaka 1783. Alianzisha hii Colgate tunayoiona inatumika leo. Huyu kijana alitoka Uingereza akahamia na wazazi wake Marekani mwaka 1806 akaamua kutaka kutengeneza sabuni. Yeye ambition yake ilikuwa kutengeneza kiwanda cha sabuni. Kwa hiyo akaanza kutengeneza sabuni, akatengeneza sabuni, akatengeneza sabuni. Historia inatuambia kwamba alichukua mtaji kutoka kwa shangazi wake. Shangazi yake alimpa mtaji alafu ukafilisika. Sasa siku moja akakutana na rafiki yake, na wakati anasoma Biblia, alipofundishwa akaokoka. Akaanza kusoma Biblia. Aliposoma Biblia akasoma kitabu cha Mwanzo sura 22. Habari ya Yakobo alipokuwa anamwambia Mungu, ukinilinda ninapokwenda, nikaenda salama, ukanipa chakula, nikarudi salama, ukanifanikisha katika yote, nitakutolea sehemu ya 10. Naye akasema, Mungu, chote utakachonipa nitakupa sehemu ya 10. Akaanza kufanya biashara tena kwa mtaji mwingine mdogo. Historia inatuambia alipokuwa anafanya, kila alipokuwa anafanya kidogo anatoa sehemu ya 10. Kila alipokuwa anafanya kidogo anatoa sehemu ya 10, anatoa sehemu ya 10, anatoa sehemu ya 10. Alipokuwa akitoa sehemu ya 10, mtaji ukawa unaongezeka, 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 unaongezeka. Baadaye akafanikiwa kutengeneza dawa. Na wananiambia historia, dawa ya kwanza ilikuwa inatolewa kwenye majagi. Hii Colgate ilikuwa inatolewa kwenye majagi, inapimwa kwenye majagi, sio walikuwa wananawiaje hao watu. Lakini akaenda kuimprove kwa namna hiyo. Historia inasema baadaye alipoona kwamba kutoa zaka kunalipa, akaamua kwenda kuongeza asilimia, asilimia. Wataalamu wanasema ikafika mpaka 70% anaitoa kwa Mungu aliye hai. Unajua Mungu alichofanya? Akamtumia kwa baraka kubwa. Na hivi ninavyoongea leo, hichi ni kizazi cha 4 ambacho kinafaidi hela ambayo baba yao aliitolea zaka toka kule mwanzoni, kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Sasa unapojinyimia kutoa sehemu ya 10 kwa Mungu, unajinyimia baraka zako na unajiletea laana, kwa sababu sehemu ya 10 sio ya kwako, ni ya Mungu. Mwangalie mwenzako usoni, sehemu ya 10 sio ya kwako, ni ya Mungu. Mimi nashangaa kwamba kama hata sasa unapambana na 10%, wenzako wanapambana na 70%, 80% huko na kuendelea. Nashangaa sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hebu muulize mwenzako tena, kama una 10% na kushinda, wewe ni asilimia ngapi unampa Mungu? Muulize ni asilimia ngapi unampa Mungu? Yaani 10 tu unapambana nayo. Amesema mara upitishe, mara nikiongea hivi nikiwa kwa ukali unatoa, mara urushe miezi mitatu. Yaani ka 10 tu, 10 tu unapambana dada. Hey. Unajua kwa nini watu watoa 10%? Hofu ya maisha. Hofu. Sasa nikipunguza kwa mfano, sasa napunguza. Hivi nikuulize kwanza wewe, kama huwezi kuishi kwa 90,000, shilingi 10,000 inaweza kufanya zaidi? Si wewe ni mlugumia tu, unamkaba Mungu kabari. Hivi nasema nyinyi mnaniibia. Napenda tafsiri ya Kiingereza inasema you rob me, mnanifanyia ujambazi, mnaniibia zaka na sadaka. Kwa nini? Kwa sababu zaka ni mali ya Mungu aliye. Wangapi ni majambazi hao? Sio mimi, ni Biblia inasema. Na mtu asiyetoa zaka nikwambie, kaa naye mbali sana, kwa sababu kama ana uwezo wa kumkaba Mungu kwenye koromeo, wewe hata kusaza hata kidogo. Ndio lugha ya picha hii inatuambia. Mungu anasema you rob me, maana unamfanyia Mungu kabali, yaani unampiga Mungu kabali, unamning'iniza. Mungu anasema nisaidie, kama angekuwa anasema nisaidie. Ndio maana ya ujambazi. Sasa wewe kama unadiriki kumniga Mungu koromeo, wewe mimi utaniacha salama kweli? Ufai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo zaka ni moja kati ya sadaka bora sana. Muangalie mwenzako, asiangalie chini, muangalie usoni. Muulize mara ya mwisho wewe umetoa zaka lini? Alafu mwambie kama 10% na kushinda mwenzangu, ni asilimia ngapi unampa Mungu wewe? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Acha hofu ya maisha, muamini Mungu. Haleluya. Muamini nani? Muamini Mungu. Zaka, unatumia hela ya zaka kusukia, utaipata cha mtema kuni. Umeleta laana, ndio maana kila unachofanya kifanikiwi. Na Mungu ujue ni mzuri bwana, mama. Yaani hata wanaokataa kutoa zaka hao, cha moto wao wanakiona. Yaani hawatoi zaka, so wameiba hela ya Mungu imekaa kwenye akaunti. Nakwambia kuumwa kila leo. Yaani Mungu ile mshahara ukija, si utoi zaka. Umekuja tu utafikiri kijijini wanajua. Halo, Betha. Baba yako anaumwa. Hebu tuma hela kidogo. Ukituma tu ikatoka hela Mungu alikuwa anataka itoke, baba anapona, anakusubiri mwisho wa mwezi tena. Mara wewe unaumwa, mara si nipelekeni kodi boti, Bolti, na siku hiyo unapata bolti, unatafuta bolti kwenye congestion ya 6,000 unaambiwa 8,000. Ukifika kule unapima kila kitu, ugonjwa hamna. Ikitoka tu ile hela zaka unaambiwa kwa kweli hatuoni ugonjwa, hatuoni ugonjwa. Ukishatoka tu ile hela basi unaambiwa wewe ni mzima, unaendelea kudunda, unasubiriwa tena mwisho wa mwezi uja. Kwa nini uteseke? Na wewe ni shahidi wa maisha yako. Hela haikai. Wewe unasema jamani, naona kama kuna chuma ulete. Ni kama inaingia huku inatokea huku, ni kama inaingia huku inatokea huku. Itaingia huku na kutokea huku kila siku, na naomba ipitilize kabisa katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Zaka sio yako, zaka ni ya Mungu wetu aliye hai. Andika kanuni 4 za kutoa zaka haraka, nikwambie kwa haraka alafu nimalizie hapo. Naomba usikose somo hili, ni somo la baraka litakalobadilisha maisha yako. Hapa nimeanza tu kwa utangulizi, lakini nina shuhuda nyingi kemkem za kukusaidia kwenye maisha ambazo pia nimeziona zikinisaidia kwenye maisha yangu binafsi na kubadilisha maisha yangu kabisa. Zaka. Na niwaambie, ibada ya kwanza na nasema na ibada ya pili. Sitakuwa tayari kukaa na watu majambazi wanaomkwida Mungu wangu alafu bado nikakaa nao kwenye baraza la wazee. Hiyo hapana. Naanza na viongozi kwanza. Baadaye nitawarudia nyie kama mkunielewa kwenye somo hili. Ila sitakubali kabisa. Katibu ananisikia hapa. Sikubali kukaa na mzee wa kanisa mwizi anakaba Mungu. Wewe nakufukuza bila kikao. Niliacha msalia mtume kidogo ili angalau nifundishe hii. Baada ya mafundisho haya utaiona sura yangu ikiwa na tabasamu, alafu utafananisha ni tabasamu la mamba au ni tabasamu la namna gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sitakubali kuwa na watu ambao ni wezi wa zaka ndio viongozi. No. Wewe kama unamuibia Mungu wewe, hiyo idara itakaa vizuri kweli? Si ndio unaifanyia ujambazi kabisa? Shemasi gani wewe utoe zaka? Kiongozi gani wa idara wewe utoe zaka? Ufai. Jina la Bwana libarikiwe. Ufai kwa wali wala ugali. Mungu akusaidie. Hebu sema Mungu nisaidie. Nisiibe zaka. Umeiba mara ngapi? Haya, andika kanuni 4 zitakazokusaidia kwenye kutoa zaka. Namba 1, toa zaka kamili ghalani, usiibe wala kuipunguza. Kanuni ya kwanza hiyo. Kutoka katika kitabu cha Malaki ile ile sura ya 3 na mstari wa 8 mpaka wa 12. Toa zaka kamili, usiibe wala kupunguza. Kuna watu mnapunguza nyinyi zaka. Usiibe, toa kamili. Unaruhusiwa kuizidisha zaka. Maana kuna wazee wa paspasu hapa. Zaka ngapi vile? Itakuwa ni 1155 na senti 2. Anaenda kutafuta shilingi 5 na haipatikani, anaona tu amuibie Mungu apunguze kwa Mungu. Mimi nasema bora wewe upate hasara, Mungu apate faida katika jina la Yesu. Tumenielewa? Bora wewe upate hasara, Mungu apate faida. Kwa hiyo usiibe wala kuipunguza zaka. Namba 2, usichelewe kutoa zaka. Hiyo ni takatifu kwa Mungu. Inapokaa kwenye akaunti yako, unapoiacha kwenye akaunti yako, nataka nikwambie inaziloga hela zingine zilizomo humo ndani. Biblia inasema hii itakuwa takatifu kwa Bwana. Usikalishe humo, itakufanya uumwe. Maana inasema saa zaka inasema itatoka tu kwa namna yoyote, itatoka tu. Hata kutapeliwa utatapeliwa, itatoka tu. Mimi nashangaa, nilienda nikatuma, nikataka kujitumia fedha, nikashangaa kumbe umepokea muda wa maongezi wa shilingi 120,000. Basi tu muda wa maongezi 150,000. Kurudisha uwezi, kishapokea muda wa maongezi kuibadilisha kuwa Airtel Money uweze. Kazi yako ni kupiga simu, halo, usizime simu, tuendelee kuongea. Zaka inasema inataka kutoka kwenye hiyo account, sio ya kwako, ni ya Bwana. Na kuombea Mungu akusaidie unayenisikia na unayeniangalia huko na unayenisikiliza huko, usichelewe kutoa sehemu ya 10, maana sehemu ya 10 ni ya Mungu wetu aliye hai.
Namba 3, usikope zaka. Usikope zaka. Mungu hapendi, anachukia kukopa zaka. Anachukia. Mambo ya Walawi 27:31 anasema kama mtu akitaka kuikomboa zaka yoyote sehemu ya zaka yake atalipa na 1/5 ya ile zaka. Maana Mungu hapendi kukopwa zaka. Hebu tusome hapa. Tusome hapa Mambo ya Walawi 27:31. Mungu hapendi kukopa zaka. Na unapokopa lazima ulete na fidia. Anapotaka fidia maana yake hataki kukopwa kopwa. Sasa sijui mnadaiwa na Mungu shilingi ngapi? Anasema na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake ataongeza sehemu ya 5 ya juu yake. Ukisoma hapo nyuma ni kwamba kama imetokea mtu akachukua zaka akaitumia, anataka kuirudisha, asirudishe kama ilivyo, arudishe na sehemu ya 5 ya ile zaka. Sehemu ya 5 maana yake ni 1/5, maana yake ni 20%. Sio, umeelewa? Kama zaka ilikuwa iwe shilingi 20,000 ukaila, unapotaka kuitoa utaitoa shilingi 24,000, maana yake 20% ya ile shilingi 20,000. Mmenielewa nyie? Watu wa Mungu, mnaelewa? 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 Na watu wanajidanganya Mungu hayuko hivyo. Unajua Mungu hana mahesabu mahesabu. Kwa hiyo nafikiri Mungu ni mwanasesere, sio? TRA wapige mahesabu, Mungu asipige mahesabu eh? Ni mwanasesere eh? Yaani wanaweka tu masheria, yani sheria hii sheria. Huu ni mwaka wa neema ya uhuru, neema ya uhuru, neema ya uhuru. Hata neema yenyewe hujui, maskini ya Mungu, umeokota okota vimaneno tu neema neema. Unajua maana ya neema wewe? Mungu ni Mungu wa kanuni. Mwambie mwenzako Mungu ni Mungu wa kanuni. Lazima kanuni zake zifuatwe. Anasema anayetaka kuikomboa sehemu ya zaka alipe na 1/5. 1/5 maana yake ni 20% ya kile ambacho ulikuwa unataka kutoa. Wangapi mmekula zaka na mkarudisha kama ilivyo? Mlimuibia Mungu. Muende mkajitengeneze katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Sio, mnanielewa? Na kusema yani Mungu wewe unajua tu kipindi hicho watoto wanasoma shule. Wewe unajua tu Mungu nina mikopo. Mikopo ni ya kwako. Na wakati mwingine nikifundisha nakwambia kwamba ukiweza, ukitaka kuwa salama, kile unachokopa kile sehemu ambacho kinatoka kwenye mshahara wako kile, naomba kitolee zaka ili uwe salama. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna watu wa uchumi wanasema sasa itakuwaje kwa mfano unakopa 200,000, kwani ile ni ya kwako? Si ni mpaka ufanye biashara alafu unapopata faida ndio unatoa zaka. Yaani kuna watu wana mahesabu. Na sisi tulijaribu hivyo siku moja na mke wangu, tukachukua mikopo likubwa hivi. Mimi nakufundisha mambo ambayo nimeyaishi, mabaya na mazuri humu. Si ndio mke wangu? Tukasahau kutoa zaka. Tukasema basi tuweke tupate faida. Kwani ile faida tuliiona? Kadri ya siku zinaenda faida inaporomoka. Na una ujasiri wa kumwambia Mungu, kwa sababu Mungu hana ujasiri na wewe. Lakini unamwambia Mungu, nilikata zaka nikaweka, kwa nini naporomoka? Tuanze kusimama na wewe. Mungu atasimama na wewe kwa mwaminifu. Nakwambia ule mkopo kama ni mkopo kausha damu, basi ndio ulikuwa ule. Nimeulipa miaka 4 na ndio wakati Mungu ananiita kwenda chuo cha Biblia. Yaani naenda chuo cha Biblia sifanyi kazi, lakini nalipa mkopo kila mwezi 480,000. Yaani tafuta hela ya kujilisha mwenyewe, ya kulisha familia, alafu na 480,000 ya mkopo kwa miaka 3 4. Wewe ni nyonya damu mkopo, na kila nilichonunulia vyote vilikufa. Milioni 10 ya sala, milioni 10 na ngapi sio ya sala, vitu vyote vilivyoniwa vikafa, bado narudisha mkopo. Nilirudisha mpaka likaishiwa pumzi. Ndio Mungu akanifundisha. Ukitaka wakati mwingine kukopa, kwanza naomba nitoe somo hapa. Usikope kama huna biashara ya kuendeleza. Hilo la kwanza, kanuni ya kukopa. Tunakopa ili kuongeza mtaji, sio kuanzisha mtaji. Sawa sawa, eh? Nawafundisha tu hapo pia msaidike. So nakopa, naenda kununua banda la biashara. Kopa milioni 10, eti unanunua, unaweka banda la biashara. Banda lile la biashara kabla hujaweza, siku hiyo hiyo mwezi huo kina nani wanataka rejesho. Unarudisha rejesho, bado hujaingiza mali. Ile hela ya kodi imefia humo ndani. Alafu uanze kwanza kugenerate. Utaona tu Mungu ni dhalimu na utaona mkopo na matatizo. Lakini muamini Mungu, toa zaka. Alafu kopa kuongeza mtaji.
Ukikopa kuongeza mtaji, usikope ukanunue viatu. Kuna watu mnakopa mnunue viatu na manguo. Ushone nywele, si ufanye nini, si ufanye nini. Huo ni mikopo ya kipuuzi, si ndio? Kopa hela izunguke. Unapokopa hakikisha hela inafanyaje? Inazunguka. Alafu tumia faida, lakini ukishamaliza kulipa mkopo kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Nimewasaidia hapo wafanya biashara kidogo. Nimewasaidia hapo wanangu, sio? Sio unakopa hujui cha kufanya. Kama hujui cha kufanya usikope. Usikope. Anasema, nimekopa tu, naona wenzangu wanakopa milioni hivi, lakini sijui nifanye nini. Alo, wewe utapambana na hali yako. Kama hujui ufanye nini unakopa, rudisha mkopo. Na bahati mbaya ukishatoka tu lazima urudishe na riba. Sasa nawaomba katika jina la Yesu, ukitaka kusekiwa vizuri mkopo wako vizuri, kama ni mkopo ambao umekopa unataka kuendeleza, ukiweza Mungu akusaidie. Kama ni sehemu ya ile hela yako ya pato lako, itolee zaka ile sehemu. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu itakushinda wewe. Unadaiwa mkopo si nini, unadaiwa EWURA, unadaiwa bodi ya mikopo, mshahara unatoka 250,000 wakati mshahara wako ulikuwa ni milioni. Sikiliza, nasema vizuri hapa. Tunapotoa zaka tunatoa kwa wafanyakazi ile gross, ule mshahara wote ambao unakatwa na kodi ya serikali. Wengine waga ni wezi, wana mikopo yao kama 30 hivi, alafu wanapokea 300,000 ndio wanatoa 30,000. Wewe ni mwizi. Kwa zaka hapo sio 30. Zaka ni mshahara wako ulioandikiwa kwenye mkataba wako, ile gross ile ambayo pia serikali ndio inatoa sehemu ya percent. Hapo ndio unatoa zaka. Sasa kwa sababu una mikopo mitatu 30 na zaka yako ni 100,000 na ndio unayopokea ile ile, maskini ya Mungu. Ndio maana nakushauri unapokopa kupitia mshahara, sehemu ile ya ule mshahara wako ulioikopea, naomba itolee zaka kabisa, ili uwe salama, uepukane kugombana na Mungu. Maana utapata 230,000 alafu zaka 250,000. Hapo hujala, hujafanya nini, hujafanya nini. Imekatwa si bodi, imekatwa si nini, alafu nataka kuona kama wokovu ni mgumu. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeeleweka watumishi wa Mungu. Na nielewa watumishi wa Mungu. Na nielewa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo usikope zaka, toa zaka kamili. Na zaka ukiweza, kama unakopea mishahara, ilipie zaka mapema ili uwe salama katika jina la Yesu. Nimalize kwa kusema mambo mawili. Zaka inatolewa kwenye madhabahu inayokuhudumia kiroho. Fungu la 10, yani zaka, inatolewa kwenye madhabahu inayokuhudumia kiroho. Si kama hapa wapo niliwakuta Kenya. Kenya nikawa nahubiri na wachungaji wananiambia tatizo letu hapa baba ni zaka. Nini zaka? Kwa nini watu wanatoa zaka vijijini kwao? Yaani mtu anatoka kijijini kwake, ameacha kanisa dogo dogo, alafu anakuja mjini. Sasa anakutana na kanisa la mjini ambako analipwa. Sasa anawahurumia watu wa kijijini kwake. Kwa hiyo zaka anatoa kijijini ili kasaidie maisha. Zaka haisaidii maisha watu. Umenielewa? Zaka ni ya Mungu, unaitoa kwenye madhabahu ambayo inakuhudumia, inakulisha, unashiba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa maana mengine, mshirika wa hapa, sehemu yako sahihi ya kutoa zaka, fungu lako la 10 ni hapa, sio kijijini kwenu. Umenielewa? Umenielewa? Mwisho, usibadilishe matumizi ya zaka. Kuna watu wanapangia matumizi ya zaka. Usibadilishe matumizi ya zaka. Nimewahi kukutana na mtu mmoja ananiambia, basi nilipoenda kanisani mchungaji, nikwambie, nilipoenda nikakuta tu mchungaji ananisema, aliponisema tulikuwa tunataka kutoa zaka tena kubwa kabisa, tukaona tusitoe tupeleke kwa watoto yatima. Ananisimulia nikajua huyu hamna kitu. Wewe unapanga zaka ni ya kwako. Wewe ni kuhani wa madhabahu. Muulize mwenzako hivi, wewe kuhani wa madhabahu? Ukitaka kusalimia na kusaidia baba zako, wazazi wako kijijini, toa sehemu nyingine, lakini zaka lete kwenye madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu simama mahali ulipo katika jina la Yesu. Mtume Paulo.